Surat Ibrahim imeanza na herufi hizi, lakini herufi hizi ni tatu. Na kuhusiana na herufi hizi wanawazuoni wanatofautiana juu ya nini hasa makusudio yake. Hizi harufu muqatta, alif lam mim, alif lam ra, ha mim, hizi herufi hizi hasa maana yake ni nini? Kati ni herufi moja moja. Wanazuoni wanakwenda wakaelezea mengi, kila mmoja kwa namna alivyofikiwa akili yake na ufahamu wake ulipofika, akaweza kuleta maana. Na pengine kauli ambayo ni maarufu zaidi na pengine tunaweza ikasema kwamba iwe na nguvu zaidi ni kwamba hasa mjuzi wa undani hasa wa maana ya herufi hizi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mjuzi wa ndani kabisa wa aya hizi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini miongoni mwa maana yake ni kwamba hizi sura, hizi herufi zimekuja zielezee kwamba hii Qur'ani ambayo wamepewa changamoto, tahadi, Makuraish ambao walikuwa na ufasaha wa hali ya juu, wakijifaharisha kwa hilo, wakaandika katika hayo, wakazungumza katika hayo, mpaka ndani ya Al-Kaaba kukawa kuna vitu vinaitwa al-muallaqat. Muallaqat yalikuwa ni mashairi yaliyoandikwa kiufundi kupindukia, yakipata ushindi basi yanabandikwa kwenye nini? Kwenye Al-Kaaba. Alikuwa mshairi, ikifika shairi lake likibandikwa pale, basi anajihisi kwamba huyo ndio nini? Ndio bingwa wa nini? Sasa hawa walifahamika kwa ufasaha na balagha ya lugha ya Kiarabu Makuraish, lakini zinakuja Qur'ani hii ambayo imeundika kwa herufi hizi hizi ambazo wao wanazitumia kila siku, lakini wakatakikana walete sura 10 mfano wake, wakashindwa. Na mwisho wake wakaambiwa hata walete sura moja, na vile vile wakafanya nini? Wakashindwa. Kwa hiyo zimekuja hizi sura kuonesha muujiza wa hii Qur'an, na kwamba si maneno ya mwanadamu, haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye ndiye aliyetuumba sisi viumbe wote na kile kile ambacho tulichokuwa nacho. Ufupi hii. Kwa hiyo hizi aya zimekuja katika namna ya tahaddi. Hapo ndipo ilipoanzia hii sura. Lakini kikawaida tunaposoma sasa, tunaanza mwanzo wa sura. Tunaposoma Qur'ani hatuendi tu tukasoma tu moja kwa moja Qur'ani, huwa tunaanza na a'udhu billahi minash shaitani rajim au a'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Na hili asili yake ni agizo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, idha qara'tul Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Hasa je, agizo hili kuisoma Qur'ani, mtu anapotaka kuanza kusoma, je, ni wajibu kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim au ni sunna au ni vipi? Jamhuri ya wanazuoni wanaona kwamba kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim ni sunna, na watu wanakubaliana kwamba hili tamko a'udhu billahi minash shaitani rajim si Qur'an. Wanakubaliana hivyo, hii si Qur'an. Ukiacha lile sehemu ya yale yaliyomo katika aya tulioagizwa kufanya ni kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, lakini huku kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim au a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rajim, hii wote wanakubaliana kwamba si nini? Si Qur'an, si Qur'an. Lakini wanakubaliana jamhuri ya wanazuoni kwamba ni sunna kuileta a'udhu billahi minash shaitani rajim kabla ya kuanza kusoma Qur'an. Na kuna baadhi ya wanazuoni wachache wao wanaona kwamba ni wajibu kwa sababu ni agizo la Allah na hawajaona sarif, hawajaona kilichoitoa huu wajibu wa asli wa amri kutoka kwenye ujubu kwenda kwenye maeneo mengine. Hii kuhusiana na a'udhu billahi minash shaitani rajim. Lakini kwa sababu ni mwanzo wa sura, tunalazimika vile vile tuseme bismillahir rahmani rahim, bismillahir rahmani rahim. Na bismillahir rahmani rahim kuna mambo ambayo Wanawazuoni wamekubaliana na kuna mambo ambayo wanawazuoni wametofautiana. Katika jambo ambalo wamekubaliana wanawazuoni ni kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim imethibiti katika mashafu mwanzo wa sura zote isipokuwa Suratul Baraa. Hapa mahali ittifaq kwamba sura zote ndani ya mashafu zimeanza kwa kutanguliwa na Bismillahir Rahmanir Rahim. Halafu wanawazuoni wanawafikiana vile vile kwamba hivi Bismillahir Rahmanir Rahim ni sehemu ya aya katika Suratul Naml. Hili wanakubaliana, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Hii wanakubaliana kwamba bismillahir rahmanir rahim hii ni sehemu ya aya katika Suratul Naml. Eneo lingine, maeneo baada ya hapo mengi yao ni ya kutofautiana. Wanatofautiana kwamba je, hii bismillahir rahmanir rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim ukiacha sehemu kuwa ni sehemu ya aya katika Suratul Naml, je, mwanzo wa sura hii Bismillahir Rahmanir Rahim, je, vipi hii ni aya? Wako wanazuoni ambao wanaona kwamba si aya kabisa, si aya kabisa. Wako wanazuoni ambao wanaona kwamba ni aya inayojitegemea, si aya inayohusiana na sura yoyote ile. Kwa hiyo ni aya inajitegemea katika sura zote, ni aya ya Qur'ani, lakini ni aya inayojitegemea. Kwa hiyo si aya katika Fatiha wala katika sura nyingine yoyote, isipokuwa ni aya inayojitegemea ambayo ipo katika kila mwanzo wa sura isipokuwa katika sura Baraa. Sasa mashekhe, hili ni eneo moja. Na wako ambao wao wanaona kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim ni sura katika kila aya, katika kila sura ni aya, ndio aya ya mwanzo, ndio aya ya mwanzo katika kila sura, katika kila sura isipokuwa sura Baraa. Na wako wale ambao wanaona kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya katika Suratul Fatiha tu, na baadaye maeneo mengine si aya katika mwanzo wa sura. Hii ni ufupi wa baadhi ya akwali za wanazuoni kuhusiana na Bismillahir Rahmanir Rahim. Na hapa labda tugusie, kuna baada ya hapo sasa kuisoma Bismillahir Rahmanir Rahim katika sala, kuisoma Bismillahir Rahmanir Rahim katika sala, kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim katika sala. Wale ambao wanaona kwamba ni aya katika kila mwanzo wa sura wanalazimisha kwamba isome katika kila nini, katika kila saa, kila anaposoma mtu Suratul Fatiha. Na hata mtu anaposoma sura nyingine akaanza mwanzo wa aya, na hapo analazimika, anatakikana afanye nini? Aisome Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa sababu ni aya katika sura hiyo. Wale ambao wanaona kwamba ni aya katika Suratul Fatiha na si aya katika maeneo mengine, wao wanalazimisha kwamba kuisoma katika Suratul Fatiha na wala hawalazimishi kuisoma katika sura nyingine. Baada ya hapo tunakuja sasa kwamba wale wanaona kwamba pia inasoma ndani ya sura, ni aya katika Suratul Fatiha. Je, inasomwa katika Suratul Fatiha, inasoma ni aya, inasoma pamoja na Suratul Fatiha, katika Suratul Fatiha ikiwa ni aya yake. Je, inasomwa kwa kudhihirisha au wakati wa kudhihirisha au inasomwa siri wakati wote? Napo pia hapa ni maeneo ambayo wamefanya nini? Wametofautiana wanawazuoni. Wanaona kwamba inasoma katika pamoja ni aya katika Suratul Fatiha, nayo inasoma katika kila wakati anaposoma mtu Suratul Fatiha, na anaisoma ikiwa ni kusirisha, anaisirisha, na kujaharisha, anajahirisha, kwa sababu Suratul Fatiha ni aya katika sura Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya katika Suratul Fatiha. Kwa hiyo haina tofauti wa usomaji wake na usomaji katika sala na katika maeneo mengine yoyote. Na wako ambao wanaona kwamba inasoma pamoja na kwamba wanaitakidi kwamba ni aya, Bado wanaona kwamba inapaswa kusoma siri, kwa sababu zimekuja riwaya zikionesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama na Khulafai Rashidina walisoma katika hali ya nini? Hali ya siri. Tuelewa kwamba kwenye Suratul Fatiha kwamba Suratul Fatiha ni sala na ni nguzo katika sala. Kwa hiyo wanazuoni hao katika kutofautiana utakuja kukuta kwamba katika madhhabu ya madhhab, akizungumzia faqihi, mwanachuoni wa madhhab anayeona kwamba ni sura Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya katika Suratul Fatiha, halafu isisomwe katika Suratul Fatiha, katika fiqhi yake atasema kwamba sala ya mtu huyo ni nini? Ni batili, kwa sababu ameacha aya miongoni mwa aya ya Suratul Fatiha. Na anayesema vinginevyo anasema vinginevyo. Tabahisha hili kwa sababu kuna wakati hii haya mizozo hii hutokezea katika misikiti yetu, na mwisho wote huleta mzozo mkubwa sana. Lakini tuelewe tu kwamba wanawazuoni katika husiana na hili wamelizungumza tokea enzi hizo za salafu salih mpaka leo hii, na hawakufika mahala ambapo wakawafikiana wote kwa pamoja. Wamebaki katika ikhtilafu mpaka leo kama alivyokuwa katika ikhtilafu huko huko nyuma. Lakini mwisho yote Imam Ibn Kathir wakati akizungumzia kadhia hii mwanzo wa tafsiri yake alileta muhtasari wa khulasa ya wanachuoni, lakini mwisho wote akamaliza maneno yake kwa kusema kwamba waqad ajma'u ala anna salatahum kulluha sahiha. Pamoja na yote hayo wanaonakishiana na nini na wajadiliana wanazuoni, lakini mwisho wote wamekubaliana kwamba swala zao wote hao ni nini? Ni sahihi. Kwa hiyo usije ukaenda mahala ukakuta watu wanasoma usivyozoea ukaanza kubatilisha nini swala zao. Hilo ni jambo ambalo la kufanya nini? La kuchukulia. Ni wapi unapokwenda kusali basi uzingatie hivi. Kwa hiyo hii ni kuhusiana utangulizi kuhusiana na bismillah, kwa sababu nayo tunaanza nayo katika hii sura. Lakini hata katika darasa yetu tumeipangilia kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim si aya katika nini? Katika suratu Ibrahim. Ndio maana tunasema kwamba aya ya mwanzo mpaka ya nini? Mpaka ya sita, lakini hatukuihesabu nini? Hatukuihesabu Bismillahir Rahmanir Rahim. Na haya ndiyo maandishi ya maeneo ambayo yanachapisha mashafu kwa wingi. Mashafu sasa hivi kwa wingi inachapishwa Madina, inachapishwa Misri. Sasa na maeneo haya wanazingatia kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim si aya katika nini? Katika mwanzo wa sura. Watu wa Makka na watu wa Kufa wao wanaona kwamba hata misahafu inayochapishwa katika maeneo hayo ilikuwa inaanza na aya katika nini? Bismillahir Rahmanir Rahim, na alafu wanafanya nini? Wanahesabu. Kwa hiyo haya tuyazingatie, kwa sababu usije ukaenda ukakuta sehemu unakuta msahafu uko hivi ukaanza vipi na kuwaje na kuwaje. Hapana, hai ni taaluma kwenye ulumi al-Qur'ani ambayo inapaswa kwamba tuwe nayo. Tumeanza Bismillahir Rahmanir Rahim, alif lam ra, alif lam ra. Tumesema kwamba Allahu a'lamu bimuradihi, Allah subhanahu wa ta'ala undani wake hasa ndiye anayefanya nini, ndiye anayejua. Lakini sisi tunastabitu kwamba ameleta hizi hurufu mwanzo wa nini, mwanzo wa sura, akionesha muujiza wa hii Qur'ani, na kwamba pamoja na kwamba imekuja kwa herufi hizi hizi ambazo Waarabu wanazitumia, lakini wameshindwa kuleta mfano wake na wala hawatoweza hata sura moja. Na sura moja ina aya ngapi? Ndogo kabisa ni aya tatu, lakini bado wamefanya nini? Wameshindwa. Kuna mmoja alijaribu huko nyuma akatunga alfil alfil, wao yeye mwenyewe kabla hajaondoka pale alipo anajicheka, na waliomsikia wale waliokuwa nao wanamcheka kutaka kulinganisha hilo na nini? Na Qur'an, kwa sababu haingii akilini kulinganisha na nini? Kulinganisha na Qur'an. Fa in lam tafalu walam tafalu, iwapo kwamba hamtofanya na hamtofanya, hiyo lam ni hakuna ambaye ataweza kuleta mfano wa nini? Mfano wa Qur'an. Baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kitabun anzalnahu ilaik. Kitabu ay huwa kitabu, hicho ni kitabu Anzalnahu ilaik, tumekiteremsha kwako e Muhammad. Ni kitabu tumekiteremsha kwako, tumekuteremsha kwako litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Lengo na kusudio la kitabu hichi ni ili litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, uwatoe watu kwenye viza. Viza ni vingi, lakini tunaona litukhrija an-nasa min adh-dhulumat. Dhulumat ni jamo, lakini ila nur, kwenda kwenye nini? Kwenye nur. Uwatoe watu kwenye viza. Viza ni vingi. Kiza hapa kinachokusudiwa si kiza hichi kinachoondoka kwa TANESCO kutushuashia umeme, sio hicho. Kiza hichi, viza hivi ni viza ambavyo viza hivi ni vya upotevu. Viza hivi ni viza vya upotevu kwa aina zake zote, za aina zake zote. Uwatoe watu kwenye upotevu wowote ule waliokuwa nao. Lengo la Qur'ani kuja kwake ni ili Muhammad uitumie hii Qur'ani, uwatoe watu kwenye watu wako kwenye viza, wako kwenye viza. Watu wa Maka walikuwa kwenye viza vya ushirikina na masanamu walioyaweka, wakiamini kwamba Mungu kweli, Mungu yupo mkuu, lakini hatoshelezi, kuna vitu vingine vinahitajika. Wakatengeneza miungu mingine mingi tu ambao wanatarajia kwamba hivyo itasaidia. Hasa hawa wanatakikana kutolewa kwenye viza hivyo, litukhrija nasa min adh-dhulumat. Lakini kwenye maeneo yetu pia utakuja kukuta kuna viza vingi tu, viza vingi katika kila eneo utakuta kuna kiza. Hasa hichi kiza kile ulichopo wewe, inatakikana kwamba Qur'ani hii aliyoteremshiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikuchukua kutoka kwenye kiza hicho ikulete kwenye nuru. Litukhrija nasa min adh-dhulumati ila an-nur, ila an-nur. Anaagiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tumekuteremshia Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas, mwongozo kwa watu, unaongoza watu kutoka kwenye viza iwapelekee kwenye nini? Iwapeleke kwenye nuru. Nuru inatakikana kabisa umma huu, umma wa Kiislamu uwasaidie watu, wasaidie watu. Ulimwengu leo hii unazunguka, unazunguka, uko katika hira, haujui ufanye nini. Ukiacha hili, wakiacha hili wanatafuta lile, lakini wanajikuta kwamba bado hawajapata suluhisho, wanakaa wanatafakari, lakini suluhisho lake limo ndani ya Qur'an. Tuishi ndani ya Qur'an, tukawaonesha wale kwamba jamani, hebu njoni kwenye ufumbuzi huku, njoni kwenye ufumbuzi. Bado hatujaishi, tunatakikana tuishi, tuitafsiri Qur'ani kivitendo. Maisha yetu yawe ni Qur'ani, utaratibu wetu uwe ni Qur'ani, mienendo yetu iwe ni Qur'ani. Na ndio maana Mama Aisha radhiallahu anha alivyoulizwa kuhusiana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa vipi, mwenendo wake ulikuwa vipi, alikuwa na jibu fupi tu, akasema kana khuluquhu alquran, ilikuwa mwenendo wake ni Qur'an, mwenendo wake ni Qur'an. Kina Ibn Umar radhiallahu anhuma walikuwa wanasema kwamba sisi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tulikuwa tukipewa aya 5, 10, hatuhami kwenye aya hizo mpaka tuzifahamu na tuzifanyie kazi. Tukajifundisha Qur'ani, lakini tukajifundisha maana yake na tukajifundisha utendaji wake. Kwa hiyo Qur'ani inataka itutoe kwenye visa tulivyokuwa navyo, na kila mmoja akijiangalia atajikuta ana visa, sio kiza kimoja katika kila maeneo. Hebu angalia wewe na maisha yako yalivyo, yanaishi maisha yako ndivyo yalivyo ndani kama ilivyo Qur'ani, Ikiwa bado kuna maisha yako yalivyo ni tofauti na ilivyo Qur'ani, yanakwendana na vitu vingine, basi uelewe kwamba uko kwenye kiza. Toka huko kwenye kiza hicho ulichokuwa nacho, uje kwenye nini? Kwenye nuru ya Qur'an, uje kwenye nuru ya Qur'an. Litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake biidhni rabbihim, hilo swala la kuweza kuwatoa watu kwenye viza ukawaleta kwenye nuru halifanyiki tu kwa jitihada anazozifanya mjumbe, linahitaji taufik ya Allah subhanahu wa ta'ala, linahitaji taufik ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala alifika mahala anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallama, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wewe huwezi kumuongoza unayemtaka, hapana, lakini Allah ndo anamuongoza anayetaka. Ana jukumu la kuongoza bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini taufiki ya kuongoka hiyo inatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe watoe, lakini kwa idhini ya Mola wao. Mola wao aeke tiki kwamba huyu aongoke sasa. Kuna vitu, kuna sababu ambazo zinazopelekea kwamba huyu aongoke. Ongoke. Yeye ndio anafikia hapo Allah subhanahu wa ta'ala, maamuzi ya mwisho. Alimwambia maneno kama haya Nabiullah Isa alayhi salam alipompa baadhi ya miujiza iliyokuwa mikubwa kabisa, akamwambia kwamba watubru al-akmaha wal abras biidhni, unaponya magonjwa yasiyotibika, lakini kwa nani? Kwa idhini yake, si kutoka kwake yeye mwenyewe moja kwa moja, hapana, ni kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah aidhinishe, Allah aidhinishe subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia kwamba hichi kitabu kimekuja, ameteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atumie kitabu hichi kuwatoa watu kwenye upotevu kuwapeleka kwenye nuru, lakini kwa idhini ya Mola wao hao watu, ila sirati al-aziz al-hamid, kwenda kwenye njia iliyo madhubuti isiyoshindika yenye kusifika. Wende huko, imekuja kusifiwa sirat ni nini? Imefanywa idhafa sirat kwenye nini? Al-Aziz na nini? Al-Hakim, kuonesha kwamba hiyo kamba ni madhubuti na yote yule ambaye ataifuata basi hatoteleza, hatopotea atakishikamana na njia hiyo. Hii ndio aya yetu ya mwanzo katika sura hii, Suratu Ibrahim, katika darasa yetu hii ya leo. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala anasema Allah alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard wa wailun lilkafirina min adhabin shadid. Allah ambaye litukhrija an-nas min adh-dhulumati ila an-nur biidhni rabbihim ila sirati al-aziz al-hamid. Mola wao ni yupi huyo? Mola wao ni yule ambaye Allah alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, ni Allah ambaye ni vyake yeye vilivyomo katika mbingu na vilivyomo katika ardhi, vilivyomo katika mbingu na katika ardhi ni vyake yeye kwa kuvimiliki kwa kila kilichopo katika mbingu na katika ardhi Ni cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kuviumba ndiye yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyeviumba vyote vilivyomo mbinguni na ardhini. Hakuna mwingine anayethubutu kudai kwamba aliumba katika hivi, na hata akidai atakuwa anadai kwa kuonesha jeuri au ujinga wake. Ujinga wake. Nakumbuka miaka kadhaa, miwili mitatu hivi iliyopita, Kenya alizuka fedhuli moja, akajiita kwamba ni Mungu na akatangaza kwamba yeye hii ardhi kaumba yeye, mbingu kaumba yeye. Lakini ardhi ishammeza na ishamsagasaga, miaka nenda miaka rudi, miaka nenda miaka rudi, miaka nenda miaka rudi. Ni hadharia hizi. Hawa watoka katika asili huko, asili ambao walikuwa na hadharia mtu ya kuitakidi kwamba Mungu anafika mahala anahitaji kuzaliwa, Mungu anahitaji wakati ambapo anashikwa na njaa anahitaji mkate, Mungu anahitaji wakati mwingine anusuriwe na watu, anamtaja wao, ndio huko asili yao wametokea. Kwa hiyo nadharia yote ile itakayokuja, fikra yote ile itakayokuja, wanaweza kudaka. Na huku Mwanza huku nasikia kuna nana dada mwingine naye akaja na ya kwake, na watu wakafanya nini? Visa, watu wako kwenye visa. Sasa iwapo kwamba hakuna mwongozo sisi, lakini tutakuwa tunalaumu hawa. Lakini hebu tujiulize, tumefanya jitihada gani wakati sisi amepewa Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'ani hii ili awatoe watu katika giza awapeleke kwenye nuru ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akishaondoka katika ulimwengu, masahaba ridwanullahi washaondoka, tabiini washaondoka, aima washaondoka, tuliopo sasa hivi ni mimi na wewe. Tumefanya jitihada gani ya kuitumia hii ambayo alipewa Bwana Mtume awatoe watu katika kiza? Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alielekezwa na Mola wake akiwaambiwa kwamba qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basirati ana wa man ittabani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Sema hii ndio njia yangu, njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hii ya kukichukua hichi kitabu hichi alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ili awatoe watu. Hii ndio njia yake Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam analingania watu kwa ujuzi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba kazi hiyo si ya kwake peke yake, ana wa manittabani, ni ya kwangu mimi na wale watakao tunamfuata ni sisi. Tuna jitihada gani ya hii nuru tuliyopewa hii ya kuwatolea watu kwenye kiza, kuwafikishia watu? Tusipowafikishia watu wataendelea kuingizwa katika viza, na tutaondoka sisi tukiwa nini? Tukiwa na jukumu la kutokuwafikishia haki, kutokuwafikishia nuru. Kwa Allah alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Halafu Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa wailun lilkafirina min adhabin shadid, na maangamivu na adhabu, ole wao hawa makafiri kutokana na adhabu iliyokuwa ngumu kabisa, adhabu ngumu kabisa. Atakayekuwa amekwenda kinyume na hii nuru akamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, basi ole wake huyo, anatahadharisha huyo na adhabu iliyokuwa ngumu kabisa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atamwadhibu yule ambaye aliyemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Makafiri ambao wanaostahiki kuadhibiwa ni wepi? Wana sifa gani kikawaida? Kikawaida wana sifa gani? Alladhina yastahibuna alhayata ad-dunya ala al-akhirah, wana utaratibu hao wanaoonywa na adhabu, wao wana utaratibu kwamba yastahibuna alhayata ad-dunya ay yakhtaruna, wao huwa wanachukua wanachagua na kupendelea dunia.
ala al-akhirah, huwa anapenda zaidi dunia kuliko anavyoipenda nini? Akhira. Huwa anakimbilia zaidi ya kidunia kuliko anavyokimbilia nini? Ya akhira. Na hili tunapaswa kuliangalia sana hili katika maeneo mbalimbali. Tujiangalie tuko vipi sisi linapokuja jambo lenye maslahi yetu ya kidunia na linapokuja jambo lenye maslahi yetu ya kiakhira, hima yetu inakuwa vipi? Hima yetu inakuwa vipi? Hebu tuone tu mfano. Leo hii watumiaji wa mtandao fulani wa simu wamepewa ofa shilingi 500 ndani ya Ramadhani hii, basi watapata dakika zaidi ya mara 10 walivyokuwa wanapata katika miezi mingine. Ikiwa huko nyuma walikuwa kwa 500 wanapata dakika 60, basi sasa watapata dakika 600. Mfano tu. Nani ambaye ofa hii itampita? Ni vigumu, kwa sababu kuna nini? Ofa ya zaidi ya mara ngapi? Mara 10. Hebu tuangalie leo hii mtu ambaye anaambiwa kwamba safu ya mbele fadhila zake ni kubwa zaidi kuliko safu inayofuata, na lau kama mngekuwa mnajua siri iliyomo ndani yake, basi angelikuwa hapa hapati kukaa mtu isipokuwa kwa kupiga kura. Hivi ndani anapata hima. Inaweza ikatokezea mtu kaja mapema kabisa, lakini anaenda kukaa kule, hajui nini thamani, hajui thamani, hajui thamani. Leo hii tuangalie, inapofika mahala ambapo kuna jambo wewe unaona kwamba jambo hili lina maslahi na wewe, lakini linaweza likakuharibia akhira yako. Tuangalie hapa duniani unaweza ukafanya nini? Ukafaidika, lakini linaweza likakuletea hatari kwenye nini? Kwenye akhira yako. Tufanye mfano tu, unatoka hapa unafika hapo mlangoni, kuna mtu kadondosha 500,000, wewe peke yako ndio umeziona. Ukanyanyua kweli ukakuta kwamba 500,000, umegeuka huku na huku, hakuna anayekuona. Tujiulize, utazichukua 500,000 hizi uje umpe imamu? Utazichukua 500,000 hizi uje unatangaza hapa msikitini kila swala, jamani, nimeokota 500,000? Au utazichukua ndio utanying'inia moja kwa moja? Tujiulize, kwenye nafsi zetu, tusimwangalie mwingine yote, kila mmoja aangalie yeye mwenyewe katika nafsi. Tuangalie ndugu zangu, wakati huu leo hii tupo katika mwezi huu wa Ramadhani, mwezi huu wa Ramadhani imefika mahala saa 2:30 shekhe hapa anatuambia tunasali tarawehe, lakini kuna bango hapa linaloonyesha kwamba kuna mechi ya timu yako itacheza saa 2:30. Tuangalie ni kipi ambacho kitakuwa na kipaumbele kwako wewe. Je, ni tarawehe ambayo inakukurubisha zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, au ni mechi ya timu yako ambayo pengine inakuweka mbali zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa tuangalie maeneo mengi tu, maeneo mengi tu katika vitu ambavyo leo hii vinavyotuathiri sana katika maisha yetu ni kwamba dunia tunaitanguliza kuliko akhira. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula wala al-akhiratu khairun wa abqa, na akhira ndiyo iliyo bora zaidi na ndiyo yenye kubaki. Hapa vyovyote wewe utakavyofanya, unaweza kweli wewe ukapata mchongo ukajenga ghorofa 3, 5 Kariakoo, ukajenga zote hizo za kwako, huna wasiwasi na kula yako, huna wasiwasi Na familia yako, watoto wako watasoma vizuri tu, lakini utaishi nawe kwa miaka mingapi? 90, kama utafika ni 100. Umepata bahati 120 kama utafika. Baada ya hapo utaondoka na gorofa hizo utaziacha. Utaziacha hapa. Utaziacha. Na utaziacha pengine utakayemwachia hata hukukusudia, hukufikiria kama utamwachia. Sio utaziacha. Utaziacha gorofa hizi. Mtu ambaye hukumwanza umeondoka, ndio karisi kaoa mke wako, ndio anakuja kukaa kwenye nini? Kwenye gorofa hiyo. Utaacha tu, utaacha. Lakini hebu hima yetu ya kuangalia haya ni kwa kiwango gani, na hima yetu ya kuangalia akhera yetu ni ipi? Ndani ya mwezi huu tunaambiwa kwamba kuna usiku wa Lailatul Qadr ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema khairu min alfi shahr, bali Allah subhanahu wa ta'ala asema khairu min alfi shahr. Mtu kufanya khairi ndani yake ni zaidi ya kufanya khairi hiyo miaka 83 na ziada. Hima yetu iko vipi? Asilimia nyingine, nisiseme kubwa nikapata makosa, lakini tunasubiri 20 na ngapi, mwezi 20 na ngapi? 27, tuje tukeshe nini msikitini. Wakati mwingine wote tuna mishughuliko, tunafanya nini? Tunatafuta kuweka vizuri maisha yetu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndani ya Ramadhani hakosi siku 10 zote anazibakiza msikitini. Hata dunia yote anafanya nini? Anaiweka pembeni. Bali mwaka aliofariki alikaa itikafu siku 20. Siku 20 mwaka aliofariki. Bali tokezea mwaka mmoja katika kukaa kwake itikafu, akatokea anataka kukaa itikafu, Mama Aisha akakaa naye itikafu, akaja kukaa itikafu naye atakaa itikafu. Hafsa naye akatoka akakaa itikafu. Zainab bin Jahsh naye akatoka akaja akakaa itikafu. Alipokaa akaona, alipokuja akaona, akauliza, hizi vijumba hivi msikitini vya nani hivi? Akaambiwa hichi ni cha Aisha, hichi ni cha Hafsa, hichi ni cha Zainab. Akasema hivi kweli hivi vijumba hivi itikafu hii kweli imekusudiwa wema au ni msukumo wa wivu? Mimi sikai itikafu. Kashajenga, kashaweka yeye itikafu yake pale, kashajiwekea hema lake, wake zake watatu washafanya nini? Washapiga kambi, kila mmoja kwa. Akahisi hapa sasa kuna msukumo mwingine, akasema sifanye nini? Sikae itikafu. Alladhina yastahibuna alhayata ad-dunya ala al-akhirah. Hawa sasa, hizi si sura, si sifa ambazo alipaswa awe nazo mtu ambaye ni muumini. Muumini alikuwa anatakikana kwamba aelewe kila jambo ambalo linalomhatarishia akhira yake, anakuwa mbali nayo, anakuwa mbali nalo. Wake wa masahaba na tabiina ridwanullahi alaihim, ilikuwa wewe unapotoka kwenda kutafuta riziki, mume wanakwambia mche Mwenyezi Mungu usije ukatuletea haramu, kwa sababu tunao uwezo wa kustahamili njaa, lakini hatuna uwezo wa kustahamili moto wa akhira. Fa yawmaidhin la yu'adhibu adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. Siku hiyo hakuna adhabu yoyote. Wewe kama adhabu utakayoipata hapa haina mfano wote kuliko kulinganisha na adhabu ya akhira. Sasa hawa makafiri, hizi ndio sifa zao za kutanguliza nini akhira, ni sifa zao kwa wao. Lakini wasuduna an sabilillah, na anakuwa ni vikwazo, wanazuia kuiendea njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanaendea kuiendea njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanawekea watu vikwazo, wanawekea watu vikwazo kuijua haki, wanaweka vikwazo. Ukiona kwamba mtu anafika mahala ambapo kwamba dini ya Allah inataka kusonga mbele, yeye anakuwa kigingi, huyu mtu ni hatari, mtu ni hatari. Wasudduna an sabilillah, lakini wayabghunaha iwaja, na hawa siku zote wao, siku zote wanataka kwamba iende, hii dini ya Allah iende kinyume. Wanataka iende Kongo, isiende sawa sawa, ili wapate fursa ya kuitia nini? Kuitia dosari. Leo hii tukija tukiangalia katika jamii zetu, tuangalia jamii zetu, wakati wa kuoa tunakuja kwa imamu hapa, tunamwambia imamu, tutafungisha ndoa hapa, na imamu takuomba uwe usimamie jambo hili, litasimamiwa vizuri tu kwa sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baada ya kusimamiwa hapa, yanaanza kubadilisha maisha wanayoishi watu, ni kinyume na anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kinyume. Hatuishi namna ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka, na mabaya zaidi yanakuja kutokezea pale ambapo kunatokea mkwaruzano kati ya mke na mume, ikatokea kuzozana, ikatokea kuachana. Hapa ndio utaona kwamba hawa watu kumbe Uislamu aliufanya tu kwamba ni nini? Ni kinga, kama alivyokuwa akifanya wanafiki. Hivi ndio tunavyoishi ndugu zangu, ndugu zangu. Watu leo hii wanapotaka kuachana hakuna sheria hata moja ya Kiislamu inayoangaliwa. Hakuna. Hakuna. Watu tunaofanya, mimi huwa nasema kwamba tunafanya ushenzi tu. Tunaofanya ni ushenzi tu. Mtu akitoka huko keshaamua huko anaondoka, akifika huko anakwenda anatoa talaka bila kufuata utaratibu. Talaka ina taratibu zake. Ina taratibu zake. Umwache mke akiwa hayuko katika hedhi. Akiwa katika hedhi ni haramu kumpa talaka. Asiwe akiwa kwenye tahara ambayo kushawahi kukutana naye ni haramu kumpa talaka mpaka aingie kwenye hedhi atoke. Ukimwacha talaka mbili kwa pamoja umefanya ushenzi. Ukimwacha ukamwambia chukua vyombo vyako nenda kwenu, umefanya ushenzi. Abaki hapa mpaka ile imalizike, umhudumikie. Yote haya afanye nini? Hii wabghunaha iwaja. Allah Subhanahu wa ta'ala anasema ulaik fi dhalalin ba'id, hao kwa hakika wapo katika upotevu uliokuwa mbali mno. Watu wa namna hiyo ambao wanapenda wao dunia kuliko akhera, wanaiwekea vikwazo dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanaitafutia ubaya dosari dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wa namna hiyo wapo katika upotevu uliokuwa mbali kabisa. Baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala wama arsalna min rasul, na hatukupata kutuma mtume, kumpeleka mtume, illa bilisani qaumihi, isipokuwa tunampeleka kwa lugha ya watu wake. Kila mtume anapokwenda basi huenda kuzungumza na watu wake kwa lugha yao, illa bilisani qaumihi. Wa min ayatihi khalqu samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika la ayatin lilalamin. Na katika aya zake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuumba mbingu na ardhi, lakini vile vile na kutofautiana nini lugha, na vile vile rangi zetu. Tunaona hapa tuna rangi mchanganyiko, ni katika alama za Allah, aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasa tofauti hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati anapeleka mitume katika watu, anapelekea watu wazungumze nao kwa lugha wanayoifahamu, bilisani qaumihi, kwa lugha ya watu wake, watu wake. Huo ndio utaratibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliokuwa akileta mitume.
Na akamleta Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni mwisho wa mwisho na mtume kwa ulimwengu wote, akamchagulia lugha ya kimataifa, lugha ya Kiarabu. Na illa bilisani qaumihi inaweza kuwa na maana pana zaidi. Ndio hii ipo uwezekano kabisa wewe unapozungumza na watu unaozungumza nao, hakikisha kwamba unatumia lugha wanayoifahamu. Usije wewe unazungumza na watu wa kijijini huko, unazungumzia masuala ya maji taka na maji, wao hana habari nayo hayo. Zungumza na lugha wanaifahamu. Hata katika maeneo kuna baadhi watu wana wengine, watu wa bandarini wana lugha yao, makondakta wana lugha zao, vijiweni kuna lugha zake. Inakana kwa bilisani, tunapofanya dawa katika maeneo haya tuzingatie hili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam baadhi marfu, baadhi mauqufu, akisema kwamba tuzungumze na watu kwa nini? Kulingana na ufahamu wao. Ufahamu wao uko vipi? Kwa sababu kinyume chake unaweza ukazungumza na mtu akaikanusha dini, kumbe ulikosea wewe mzungumzaji namna ya kumwelezea hiyo dini. Mtume Allah subhanahu wa ta'ala sema, wama arsalna min rasuli illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum, ili yeye huyo mtume tunayempeleka awafafanulie, afanulie. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anapoleta maagizo yake, haya maagizo si kila mtu anayafahamu. Nani atayafafanua? Anayafafanua ni mtume. Mtume anaopelekwa ndo anafafanua, anawafafanulia watu wake. Ndio hii kuna baadhi ya watu wanakuambia kwamba sisi bwana, sisi na Qur'ani tu, hatutaki nini? Hatutaki hadithi. Ni upotofu huu, ni upotofu, ni upotofu, ni upotevu. Na ndio maana wanaona kwamba wanaingia katika nini? Dhulumati, dhulumati, kwa sababu ya hilo kukataa ufafanuzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam fafanua, ni mfafanuzi. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, fayudhillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala humwachia apotee anayetaka na humuongoza amtakaye. Baada ya kuwa kumeshafanya nini? Kumeshafafanuliwa, kumeshaelezea. Unaweza wewe ukafafanua vizuri kabisa, kila mtu akaelewa kwa lugha anayoelewa, lakini si kwa maana ya kwamba baada ya kufafanua watu wote wataongoka. Hapana. Fayudhillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha. Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na yote hayo, basi humwacha apotee amtakaye na humuongoza amtakaye. Wa huwa al-aziz al-hakim. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye nguvu, mwenye kushinda na mwenye hikma za hali ya juu. Hii ni aya ya 4, na muda wetu unakwenda sana. Tuna aya mbili, ikiwa aya hizo zilikuwa zaidi zinamuelekea moja kwa moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini aya zinazofuata zinaturudisha kidogo kwa kumpa taarifa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama na kupewa taarifa sisi kutokana na yale yaliyopita kabla yake na kabla yetu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad arsalna Musa biayatina, ikiwa hatukutuma mitume isipokuwa kwa lugha wanazozifahamu watu wao, miongoni mwa mitume, walaqad arsalna Musa biayatina, kwa hakika tulimtuma sisi Musa kwa aya zetu. Aya zetu, aya wanazuoni wanaelezea kwamba ni zile 9 ayati, aya 9 alizopewa Nabiullahi Musa alayhi salam, kama mkono kubadilika rangi, bakora na nyinginezo. Na imesema kwamba vile vile ni yale vile vilivyoletwa kwao kama ni adhabu, nzige za nini, Chawa, vyura walivyokuwa wanavipata, wana mtu anapika chakula mara anaona kuna kila anachokifanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema kwamba walaqad arsalna Musa biayatina, na akaambiwa an akhrij qaumak min adh-dhulumati ila an-nur, naye alitewa hilo hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa kwamba tumekupa Qur'an ambayo ni aya ya aya, ili watoe watu katika kiza wapeleke kwenye nuru. Na hivyo hivyo tulimtuma Musa tukampa miujiza ili awatoe watu wake min adh-dhulumati ila an-nur, kutoka kwenye viza wapeleke kwenye nuru ya Uislamu. Halafu akaambiwa wadhakkiruhum bi ayamillah, na wakumbushie masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akumbushie historia, akumbushie matukio ambayo yaliyokuwa yametokea huko nyuma. Muumini siku zote anatakikana aishi katika hali hizi, hali ya kusubiri pale anapopata ibtilaa na hali ya kushukuru pale anapopatwa na neema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema ajaban li amri almu'min amrahu kulluhu khair, inafurahisha mno jambo la muumini, jambo lake lote, mambo yake yote yeye kwake ni khairi. In asabathu dharra sabara fakana khairan lahu, akikutwa na matatizo kusubiri ikawa ni khairi kwake. Kukutwa na tatizo ukasubiri kwako wewe nini? Ni khairi. Tunakumbuka yule mama Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa mtihani wa maradhi ya kudondoka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuta hali hii akafika mahala akaenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwomba amwombee dua ili Allah Subhanahu wa Ta'ala amponye. Alipokwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume akamwambia in shi'it da'awtu Allah lak wa in shi'it sabarti walakal janna, ukitaka na kuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondolee, lakini ukitaka subiri na wewe utapata pepo. Angalia huyu mwanamke alivyokuwa na akili, alivyokuwa na akili. Pengine ningelikuwa ni mimi, nasema pengine ningelikuwa ni mimi, sidhani ningepata akili aliyokuwa nayo huyu mama, na pengine na wenzangu mngekuwa hivyo hivyo. Kama mimi kwa akili zangu ninavyoziona, ningesema tu bwana, niombee maradhi yapone, alafu mimi nitafanya ibada kwa wingi. Lakini hii ni akili ya kitoto. Ni akili ya kitoto. Akili iliyokamilika ni ya huyu mama. Huyu mama akasema kama ni hivyo mimi nasubiri, mimi nafanya nasubiri, isipokuwa ninapodondoka huwa nafedheheka. Niombee dua nifanye, ninapodondoka nisifanye, nisifedheheke. Basi hilo nitalisubiri. Ili pepo hapa ni dhamana, ina dhamana ya kujitahidi. Wewe huna dhamana nayo, huna dhamana nayo. Akakubali hilo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo la muumini liko hivyo, ukipata na tatizo wewe ni mwenye kusubiri. Inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakur, na imekuja sabarin shakur, sigha za mubalagha, kusubiri huko kwa ziada, kushukuru huko kwa wingi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wa qalilu min ibadiya ash-shakur, ni wachache katika waja wangu ambao wanafanya wenye kushukuru kisasa. Akama aya inamalizia wa idh qala Musa liqaumihi, hasa Musa tulipompa na aya hizo, kumbuka wewe Muhammad pale aliposema Musa kuwaambia watu wake, udhkuru ni'matallahi alaikum, kumbukeni nyinyi neema za Allah alizokuneemesheni nyingi tu alizokuneemesheni. Katika neema hizo, idh anjakum min ali firaun, alipokuokoeni kutokana na jamaa wa Firauna, wafuasi wa Firauna, akakuokoeni wafuasi wa Firauna ambao yasumunakum sua al-adhab, ambao hao walikuwa wakikupeni adhabu mbaya kabisa kali, yasumunakum sua al-adhab, Allah akakuokoeni. Yudhabihuna abnaakum Wayastahyuna nisaakum, walikuwa watoto wenu wanaozaliwa basi walikuwa wakiwachinja na wakawaacha watoto wa nini? Watoto wa kike. Wa kike wanawaacha, wa kiume wanafanya nini? Wanawaua. Baada ya kuwa mmoja wa makuhani aliwaambia kwamba kuna mtu katika kizazi cha Bani Israil atakuja kuuangusha utawala wa Kifirauna. Akaamua kwamba kwa sababu mtu anayekuja ni mwanamume, basi hapa kila anayezaliwa mtoto wa kiume wafanye nini? Wamuue. Sasa ni jambo ambalo udhalifu wa hali ya juu, na tuone hapa kwamba mnaweza nyinyi mkajikuta mahala ambapo kwamba mko duni sana, lakini fanyeni jitihada za kibinadamu, mumwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala hawa waliokuwa katika hali hiyo alikuja akawaokoa na akawafanya kwamba wao wanafanya wawe ni watawala. Wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithun. Tunataka sasa kuwapa minna wale waliokuwa kidhoofisha. Kwa hiyo usikae wewe ukiona kuna wakati unaweza ukaona wewe namna mnavyofanyiwa mpaka unakata tamaa. Usikate tamaa. Jua haya ndio maisha ya kiulimwengu, ni mitihani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anaweza Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaondosha hao, akawapeni nafasi nyinyi. Wayudhabihuna abnaakum wa yastahyuna nisaakum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fi dhalik, katika huko, katika kupi huko kule, idh anjakum, kule kukuokoeni, au yasumunakum su'a al-adhab, yote mawili hapa. Kwa sababu siku zote mtihani hauko katika nini? Katika eneo moja. Mtihani uko katika hali zote. Allah Subhanahu wa Ta'ala akikupa mitihani ya kimapungufu, ya kimakasoro, ni mtihani. Na akikupa mtihani, akikupa afya nzuri wewe na nguvu, ujue ni mtihani. Akikupa utawala ujue ni mtihani. Akikunyima utawala wewe ni nini? Ni mtihani. Yote ni mtihani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakutahini kwa kheri na akutahini kwa nini? Kwa shari. Akikupa kipato kizuri ujue ni mtihani. Akikupa kipato kidogo ni nini? Ni mtihani. Sasa yote haya ni nini? Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim, mtihani kutoka Mola wenu uliokuwa mkubwa kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, aya zetu hizi kuna mambo mengi ambayo ya kujifunza, lakini kiujumla zinatufunza kwamba tuna jukumu sisi la kushikamana na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni mwongozo si tu kwetu sisi, lakini ni mwongozo pia wa kuwaongozea wengine, kuwatoa katika viza vya shirki, viza vya dhulma, viza vya upotevu na uzushi, na kuwapeleka katika nuru ya Uislamu. Viza ni vingi, lakini nuru ni nini? Ni moja tu. Nuru ni moja tu. Dhulumati ila nur. Nuru ni moja tu. Upotevu ni mwingi, lakini haki ni nini? Ni moja tu. Haki ni moja. Kwa hiyo nini kitakachotuongoza katika hilo? Ni kubaki katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameleta mitume ili mitume hiyo ifikishe ujumbe wake na kufafanua, na tuelewe kwamba baada ya mitume maulamaa ndio wanashikilia nafasi hiyo, na wale wafuasi wa maulamaa wa mitume ndio ambao wanashikilia nafasi hizo, na kwamba ndani ya maisha yetu ya kila siku tunapaswa kwamba kuitanguliza akhira kuliko dunia, na tuelewe kwamba hapa katika ulimwengu tutajaribiwa kwa kheri na tutajaribiwa kwa shari. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kufaidika na yale ambayo tuliyosikia, na tujalie kuongozeka na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.